Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, hususan wale walikuwa wana hamu wataka kuona msikiti wa Anisa umefikia wapi. Alhamdulillah, kama mnavyoona jengo linavyopendeza, ingawa halijakamilika, na kama mnavyoona mafundi mashallah wanaendelea na kazi.
Naam,
Na hapa kama kawaida tu kuna mzee wetu ambaye yeye ndiye kitovu cha hapa, na mpaka dakika hii yuko hapa, habandukani na msikiti.
naam, naam.
Labda utuambie kwanza hisia yako kuona msikiti mashallah ulikuwa umekwama kwa njia moja au nyingine, lakini alhamdulillah naona kwa ujenzi unaendelea.
Naam.
Labda hisia yako kwanza haswa ni gani?
Wallahi, husia yangu ni kwamba twashukuru namna ambavyo tulivyokuwa tumetoka mpaka tumesikilia hapa, na msikiti kama unavyoona na inaonekana katika mitandao hasa nchi mbalimbali, ni kwamba jengo hili linaendelea vizuri, pamoja na wenzangu kama Alhabib Sagaf, Abbas Harun na wengineo wengi ambao kwamba tushirikiana nao kulipeleka jambo hili la kheri la Mwenyezi Mungu Baitillahi. Kwa hivyo ndizo hisia zetu sote, tuna furaha kubwa sana. Mimi kama mmoja wapo msimamizi pamoja na wenzangu, sio peke yangu, na ingawa ni ndiye mzee wa hapa na ndiye msimamizi mmoja wapo katika wasimamizi. Kwa hivyo alhamdulillah, na baada tu nadhani baada ya muda tu mchache, yani tutakuwa tuko tayari kumaliza hili jengo.
Basi inshallah tutakuja kuzungumza zaidi tukirudi tena baada ya wiki mbili tatu tutarudi hapa na tutakuwa na kina Sheikh Sagaf na Brother Harun.
Naam, naam bwana, naam, inshallah,
Nimejaribu kutaka kumpigia Sagaf kabla ya kuja hapa, lakini nikakuta majina Sagafu ni mengi, nikatatizika, nikasema nikija sitokukosa wewe.
naam, naam. Inshallah bana, ahlan wa sahlan. Wakati wowote ukisema Hussein Ali, basi Abu Malik Hussein, ikiwa niko hapa wanisikia, maanake mimi hadimul haramain, hadimul masjid. Kwa hivyo wakati wowote utanipata bila wasiwasi na bila shaka, mchana usiku, wakati wowote. Na wewe ni mmoja wapo kwamba ni mmoja wa sehemu hii na wazazi wako na bidii ulionayo wewe na familia yako, wallahi twashukuru kabisa.
Inshallah.
Twaomba kila la kheri na kile ule ambalo kwamba waliona la stahili, basi ahlan wa sahlan, hakuna mwenye kukuzuia na kuombea Mungu jitihadi yako ambayo kwamba unaifanya na wengineo, basi Mwenyezi Mungu atuwafikie kwenye kheri na yoyote.
Amin.
Mwenzangu Bwana Harun ndiye jitihadi kubwa sana, ingawa mimi ndiye mhusika, lakini huyu ndiye mwenye jukumu kubwa sana. Basi la kila hali tusaidiana, tushirikiana. Basi kwa hivyo alhamdulillah.
Wa alaikum salam. Vipi hala, vipi? Mambo mazuri? Naona nyuso za nawiri tu kwa sababu ya msikiti wetu. Mambo sawa, lakini alhamdulillah tunaona msikiti unaendelea vizuri. Alhamdulillah, ni furaha, ni furaha. Amin.
Ni Bwana Abdurrahmani ni mmoja wapo katika shirika la kwenda mbio sana sana, wakati wowote tukimtaraji huwa uko tayari kabisa.
Namjua.
Hawa ndio watu muhusika zaidi ambao kwamba ingawa wanifanya mimi ni muhimu, lakini wao wana jitihadi kubwa sana, hasa Bwana Abdurrahman Sheikh na Bwana Abbas Haruni.
Oh, mashallah.
Hawa ndio weka mstari wa mbele sana kwa jambo hilo.
Mashallah. Inshallah. Labda Harun, una chochote cha kuzungumza kuhusu, naona maanake siku zile ilikuwa masikitiko, sote nyote ilikuwa nyuso masikitiko, lakini leo naona masmaili tu hapa, kila mwangalia na furaha.
Ndio, wallahi alhamdulillah, wallahi tuko katika furaha kubwa wallahi, lengo na madhumuni yaliyokuwa tukitarajia wallahi, alhamdulillah yamefika. Tumefurahi, mambo yote pangao ni Mwenyezi Mungu, na alhamdulillah Mungu ametulia taufiki. Leo tumefika hapa tulipofika, tumebakisha madogo tu, inshallah wakati wowote msikiti tuufungue inshallah. Na muhimu ni dua ambazo kwamba zaidi hapo kwamba zimechangia jambo kama hili, Mwenyezi Mungu jalia kunyooka. Alhamdulillah, tushukuru na juhudi zako Bwana Abu Shuraim, wallahi umetufanyia juhudi pia, na Mungu inshallah atakulipa.
Amin, sote sote.
Na tushukuru jamii pia kwa kujitokeza, kwa kusimama na jambo kama hili pia, na Mungu akatulia taufiki. Alhamdulillah, leo msikiti umefikia hapo ulipofikia.
Alhamdulillah.
Tushukuru.
Basi kwa wale ambao walikuwa na hamu wataka kujua umefikia wapi msikiti, alhamdulillah hapa ndipo mahali ambao umefikia, mashallah unaendelea vizuri, na siku ukikamilika, siku ya ufunguzi inshallah Tutakuwa hapa, tutawekea live namna unavyofunguliwa msikiti inshallah. Tutakuwa pamoja na Bwana Sagafu inshallah.
Inshallah, inshallah.
Kabla ya kufunguliwa nitakuja mimi inshallah na nitakutana na Bwana Sagafu, tutazungumza zaidi inshallah.
Inshallah. Inshallah, inshallah.
Maanake leo nimemkosa kiasi na tuna haraka sasa hii, tutaka kuondoka kuelekea kwenye shughuli nyingine inshallah.
Ndio. Inshallah, inshallah. Inshallah. Wallahi sisi inshallah sisi tumeshukuru pia kwa ujio wenu.
Basi tutaonana inshallah.
Shukran, jazakallah khair.
Inshallah.
Sote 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 sote
Nafurahika sana. Ahsante.
Ndani umeingia umetembelea.
sote. Ndo tutakuingia baada ya kuondoka hapa.
Inshallah.
Oh, nitaruka. Msikiti wa kisasa bwana, lakini bado kuba lile lile la zamani.
Kabisa.
Sije nikasema msikiti wa kisasa ukaanza mjadala.
Kabisa.
Umeona kuba lile lile kama ulivyoona nje.
Kuba lile lile. Kabisa kabisa.
Alhamdulillah. Na kibla ni kile kile, kimerembeshwa tu lakini ni kile kile, mashallah.
Kabisa. Kabisa.
Naona kuna na juu
Juu ni kwa wanawake.
kwa wanawake mashallah.
Ndio.
Zamani ilikuwa hakuna mahali pa wanawake.
Alikuwa hakuna kwa wanawake.
Kwa hivyo tunaona kuwa ni mambo mazuri.
Kabisa. Alhamdulillah.
Mahali pa kutawadha ilikuwa mbirika sasa hii.
Sasa hii ni fereji.
Mashallah. Asalamu alaykum.
Salam.
Vipi? Mambo mazuri. Mvo mashallah.
Hapo ni zoo.
Mvo vyoo vya zamani vilikuwa vile vya kukaa watu wakipita wako. So wakipita watu wakinua macho tu wa kuona kwa umechuchumaa.
Kabisa.
Lakini sasa hivi alhamdulillah tunaona kumejengwa vyoo vya kisasa.
Kabisa. Kabisa. Kabisa, kabisa.
Ni mambo mazuri.
Alhamdulillah, ni mabadiliko.
Mazuri. Mashallah. Innama ya'muru masajid Allahi amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah.
Kabisa kabisa. Lahi wal yawmil akhir. Illa Allah. Hapo mahali wanawake kutawadha na choo chao.
Oh, mahali pa mifereji ndo haijawekwa. Imewekwa mmoja na choo chao mashallah.
Fereji bado.
Ingia mpaka choo. Tumefurahi sana kuona namna hii.
Sasa hapa ndo itakuwa ndo mahali pao kwa wanawake.
Kwa sababu wanawake mashallah. Kwa wale ambao walikuwa wamenyongeka kama mimi, sasa hii kuwa ina furaha, kuwa ni bishara mzuri inshallah. Chukueni bishara. Hapa wasema ni
Pia wanawake watakuwa wakitumia kwa sababu kama pengine wana shughuli zao, takuwa hapa pia mahali pao.
kumejaa. Kama vile hall.
Ndio, ndio.
Hapo utakuwa wakishughulika na ikiwa shughuli zimekuwa nyingi kama siku za maulidi za nini, wataenda zao mpaka kule.
Ndio, ndio. Kabisa kabisa, watapanda zao. Kabisa.
Mashallah. Mashallah. Mmezipiga boriti hizo za zamani, ujenzi wa zamani.
Kabisa.
Bado naona uko katika ile mambo ya zamani zamani.
Kabisa.
Lakini
Kwa kuwa la ziada ni tiles tu ndo zitakuwa zimeingia. Bani na maulidi utapanda hapa jamaa tahutubu hapa kama kawaida so.
kama vile riadha.
Ndio, ndio.
Mashallah. Hazijakauka hizi.
Bado bado.
Tupande kuju. Asalamu alaykum. Mashallah. Kuja environment vile.
Sasa ndio mlango wao wanawake kuingilia, kama atakuwa na dharura tatumia mlango huu hapa.
Okay, inshallah. Basi tuongojea siku ya ufunguzi inshallah.
Inshallah, inshallah tarajia siku ya Maulidi inshallah ndo utafunguliwa rasmi.
Oh, mashallah. Oh. Na hapo nitakuwa sina haja ya kufunga safari kuja, nitakuwa niko hapa.
Ndio, ndio, inshallah Mungu akipenda.
Inshallah. Inshallah, inshallah. Ya Allah. Haya, maasalama jamaa.
Haya.
Sasa wanawake watakuwa wakiingia kwa hapa.
Oh, mlango wa kuingilia wanawake ni huu hapa.
Ndio huu hapa. Hapo utakuwa na mlango kwa emergency, saa nyingine utakutumia wanaume utakuwa na hapa, lakini mara nyingi wanawake itakuwa huu umefungwa.
Kwa hivyo watakuwa wakipanda hivi ngazi zao juu, wanaume wanaingia na huku na huku.
Zao hapo.
Jengo lolote ikiwa lina ushirikiano baina ya wanawake na wanaume ni lazima kuna dhawabit, wajulikana wanawake watakuwa sehemu gani na wanaume sehemu gani. Mume na mke ni pamba na moto, lieleweke hilo. Kwa hivyo wanawake watakuwa kusikia ya Anisa bwana, wanawake pia tuko waswale, wana mahali pao, wana mlango wao, wana mahali pao pa kutawadha, wana vyoo vyao, wana na sehemu yao wakiwa juu kule. Inshallah, alhamdulillah. Sasa mtanipa ruhusa, watu watafurahi sana, watafurahi sana. Manake siku zile nilipiga masimu sana, watu wasikitika, vipi kuwaje, wengine walia, wengine, lakini bishara nzuri, alhamdulillah. Haya, utaturuhusu inshallah.
Wallahi marhaba.
Inshallah.
Mungu akubariki inshallah.
Utanisalimia sana Sagafu, lakini nitampigia namba niko nayo ni vile kwa zimefanana na watu watatu.
Inshallah, inshallah.
Nikasema ni asubuhi nisije nikampigia mtu mwingine kawasie na pengine alala ni, lakini ikifika mchana nitajaribu wote. Haya, maasalama jamaa. Asante sana. Atundeni.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.